Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibina wa shafi'ina wa imamina wa qudwatina Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ikhwata alkiram, karibuni katika kipindi chenu cha hadithi ya siku. Hadithi yetu ya leo ni hadithun min alahadithi allati yajibu alaina an nataallamaha nahnu alkibar qabla as-sighar. Hadithi ya leo ni moja katika hadithi ambazo sisi watu wazima tunatakiwa kuifanyia kazi kabla ya watoto. Japokuwa tumeshapita katika umri wa utoto, lakini nasi tunatakiwa mapema kabisa tujitanabahishe, tuiangalie hadithi hii, tujikute sisi tuko wapi na hadithi hii iko wapi. Hadithi hii ni katika adab ambazo wametufundisha Bwana Mtume kuhusiana na chakula. Fa an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi alhadith almuttafaqi alayhi ma aba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ta'aman qat in ishtahahu akalah wa in karihahu tarakah. Hadithi fupi kabisa majengo yake, lakini hadithi adhim yenye kuonyesha tabia alizokuwa nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam, nazo tunatakiwa sisi wafuasi wake tujipinde na kujipamba nazo. Hadithi inasema hivi: ama raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ta'aman aba ta'aman qat. Katika baadhi ya maneno anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam sikumuonapo akikitia dosari, akikitia aibu chakula. Maaba Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ta'aman qat, hakukitia aibu Bwana Mtume chakula katu, hakukitia aibu chakula katu katika uhai wake. Inishtahahu, chakula alikuwa akiekewa akikipenda, akala, huwa anakula. Wa in karihahu taraka. Idha ishtahahu akala, akikipenda unamwona anakula Rasulullah. Kama hajakipenda tarakahu, alikuwa kikiacha bila ya kutoa maneno. Hadithi hii tuitupe katika jamii yetu. Mimi na wewe unayenisikiliza, mara ngapi umetoa aibu juu ya chakula? Mara ngapi umesema maneno juu ya chakula? Mara ngapi umelani, umekikejeli, umekikebehi, umekifananisha chakula na baadhi ya mambo na vitu? Kama umefanya hivyo, ujue sio katika hadi nabawi, sio katika mwendo uliokuwa nao mtume wako, sio katika khuluqa alizokuwa nazo mtume wako kuhusiana na suala zima la chakula. Na watoto leo tuwafundishe mapema, kwa sababu watoto ndio waathirika sana kwa tabia za ajabu ajabu. Watoto ndio hukulia na mambo, kafika tena watu wazima hatuwezi tena kuwafundisha. Innal ghusuna idha qawamtaha i'tadalat wala yalinu min ba'diha alkhashabu. Matawi utakapo yatanzua na kuyafanya unavyotaka unaweza ukayafanya, kwa sababu ni matawi. Watoto ni matawi, unaweza wewe ukayasarifu upendavyo matawi. Lakini je, mbuyu umeshakomaa unaweza ukausarifu unavyotaka? Kwa hiyo matawi ni watoto. Samaki mkunje angali mbichi, Waswahili walisema, akishakauka utamvunja tu. Kwa hiyo mapema udongo uwahi ungali maji. Yani udongo ukishakauka hautoweza wewe kuufinyanga na kuusarifu, ndo watoto. Kwa hiyo pale katika umri wao huo tumeambiwa katika baadhi ya akwali, katika athari nasema adibhu sab'an, laibhu sab'an, adibhu sab'an, sahibhu sab'an, sab'an fa sab'an fa sab'an.
Mpe adabu mwanao kwa muda wa miaka 7 ya mwanzo, mpe mafunzo kwa muda wa miaka 7 ya pili, andamana naye kwa muda wa miaka 7 ya tatu. Zote hizi ni marahili za nini? Taadibi tifli. Sab'an anakuwa na miaka 7, sab'an anakuwa miaka 14, sab'an anakuwa na miaka 21. Akishakuwa shabun dha 21 sana, unamwambia sasa, haya, tawakkal ala Allah, nimeshakufunda kucheza umecheza, kusoma umesoma, na experience ya life unayo. Sasa mwanangu, tawakkal ala Allah, na kuachia sasa biashara hiyo, na kuachia uvuvi huo, na kuachia dau hilo, na kuachia boti hiyo, na kuachia biashara hiyo, na kuachia duka hilo, na kuachia safari. Unamwacha sasa anatembea kwa miguu yake. Lakini baada ya nini? Umempa mafunzo, usimwachie tu. Hata wale mayatima na watoto tumeambiwa wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Wapeni mitihani kwanza, ikhtibari, mnawaangalia kwanza. Kaja yatima sema, bwana nataka pesa zangu, nishakuwa mimi. Umekuwa kweli baba we? Basi ngoja kwanza, chukua hii bajaji kwanza, hebu fanya biashara nayo. Unamtizama, mwaka ujao ameongeza bajaji nyingine. Umeweza, hela zako hizi hapa. Lakini bajaji imemaliza wiki tu ameshaiuza na pesa haionekani na anachofanya hakijulikani, na amebadilika, amekuwa sasa anarudi hapa anatafuna tafuna madenda, anamtoa huyu bado. Kila kitu unawafanyia ikhtibar, ibtalu liyatama. Lakini vile vile katika akhlaq za watoto kuwatizama vizuri katika masala ya chakula pale nyumbani, asije mtu akasema hii chapati za leo imekuwa kama ngozi. Usikitie aibu chakula. Mama yule alokupikia siku zote anapika vizuri, naye pia unamtia huzuni. Wewe mume pia, leo hii miogo imekuwaje? Miogo kama boriti, migumu kweli kweli, hawaitoki Pemba hii. Wewe kama umeona chakula leo si kizuri, acha tu, usikitie aibu. Sisi tumezoea kutoa maneno machafu machafu na mara nyingine tunawahuzunisha wake zetu. Na hata akipika kitu kizuri siku moja wala husemi wala husifii, umwambie leo mashallah, karibia kukata vidole kwa namna ulivyokuwa mapishi ulivyokarangiza mke wangu, naye akafurahi at least. Na wale wanaume ambao hawana tabia hii ya kuwasifu sifu wake zao, nawaambia baadhi ya mambo madogo madogo kama haya yanadumisha mapenzi na kuleta furaha. Furahia akileta kikombe cha kahawa, sema ni tamu, ni nzuri. Akileta glasi ya juice, sema juice ni tamu, ni nzuri, imefanywa na mtaalamu. Chakula kisifie kile chakula chake alichokipika. Kama wewe humsifii, unataka akasifiwe na nani? Chakula chake kizuri. Wewe hujawahi kusema hata siku moja chakula kitamu kizuri, siku kikijaa chumvi au siku kikiwa hakikuiva vizuri ndio unasema haya ni mashendea haya, hili ni bondo hili, hivi vile. Lakini siku ya matamu tamu vile kimya, basi hana hata siku moja kizuri. Na wewe uteleza siku moja moja, chumvi ikaingia nyingi au sukari ikazidi au chakula kikawa kimemcheza kidogo. Nao ni binadamu, vumilia, vumilia. Lakini pia tukuone kama unavyosema na kucomment juu ya chakula si kizuri au chumvi imezidi au nini, mbona hatukuoni kukisifia kikiwa kizuri? Au we ni mtu wa kukosoa tu? Maana kuna watu wengine wao akija akisema kwa kumsifu mtu inakuwa ajabu, maana yeye hata kitu kizuri kwake anakosoa tu, anakosoa kizuri basi badilika, badilika kijana wangu, hasa wewe ulioa miaka miwili mitatu iliyopita, miaka mitano iliyopita. Hata wazee wengine wameoa miaka 40 iliyopita, hajawahi hata siku moja kumwambia mama watoto wake, mkewe, mashallah, mke wangu unajua kupika, wewe ni mtaalamu, sijui ulisomea wapi mapishi. Hajawahi kumwambia neno hilo. Basi badilika wewe unayenisikia katika chaneli hii leo. Ukienda nyumbani kwako, kama uko kazini hapo ofisini, umewekewa chakula na mkeo, isikia ile harufu tu, we isifu ile harufu hata kabla hujala. Sema hichi chakula mimi hata kabla sijakitia mdomoni, lakini ile harufu tu peke yake nashuhudia Kwamba imepikwa chakula hiki na mtaalamu ni kizuri. Lakini kwanza uhakikishe kwamba alopika ni mkeo. Usije ukasema maneno hayo kumbe ndo siku alokuja jirani kuleta chakula au kaja mgeni yeye kapika yeye. Utapigwa na sufuria ya chakula yote. Maana utaambiwa mume wangu, miaka yote 20 mimi nakupikia chakula hujakisifu hata siku moja, leo kapika jirani ndo unakisifia. Itakuwa bahati mbaya sana. Hakikisha kwanza kapika yeye kweli, asije kaa kaletewa tu chakula au kimetoka hotelini au jirani kaleta. Hakikisha kwanza, fanya observation. Mwenyezi Mungu akusalim salamu. Kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuonekana kukitia kasoro chakula, hakukitia dosari, hakukitia aibu. Chakula hiki ni hivi, chakula hiki ni vile, chakula kile la. Inishtahahu akala. Watoto wetu wapendwa, msikitie aibu chakula. Useme mama, maandazi ya leo yamekuwa kama tofali, mama, uji wa leo umekuwaje, mama, wali wa leo umekuwa vile kama wa mzazi. Mama, usitie dosari chochote. Kula kama umekiweza, kama hujakiweza sema nimeshiba, bila ya kukitia aibu, bila ya kukitia nini dosari. Idha ishtahahu akalahu. Mtume wetu alikuwa akiandaliwa chakula akikipenda anakula, wa in karihahu tarakahu, lakini akikichukia, yani ikiwa sio kizuri kwake, basi anakiacha tu, alafu inakwisha hivyo. Mwenyezi Mungu atujalie watu wenye kufuata mwenendo na khulq Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa innal khaira kullal khairi fi ittibaihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.